Vipi mtazamaji wa WGM TV popote pale ulipo nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Of course mwanangu, mimi naitwa JP, niko hapa kwa na mwenyekiti tu discuss yale ambayo yamefanyika chini ya kapeti. Nini kitu gani? Bwana, mambo vipi?
Poa poa.
Shwari kabisa.
Mungu mwema sana.
Bwana, wewe kwa majina unaitwa nani bwana?
Naitwa Alex Philimon. Yes.
Alex Firu.
Yeah.
Pembeni hapo nakuona uko na mtu mkubwa, mtu mzito. Bwana, mambo vipi?
Fresh.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi.
Piga glasi za bei kali yani.
Ya hatari.
Majina nani mwanangu?
Kwa majina naitwa Richard Visuro, kwa jina la kutafutia ugali nafahamika kama Lichi Mkali, mzee wa Ndupia Ndupita.
Wewe ndo Rich Mkali.
Wala nsunina. Mwe.
Of course mwanangu, unajua kuna kitu kizuri sana. Ngoja mimi nirejee kwa mwenyekiti hapa. Bwana mwenyekiti, kuna tetesi zinaendelea ni kwamba wewe ulifanikiwa kuachia nyimbo na Rich Mkali. Nataka uniambie ilikuwa kuwaje mpaka ukafanikiwa kuachia nyimbo na Rich Mkali na sio wasanii wengine?
Ni asili kwa sababu Rich Mkali anawakilisha mkoa wa Rukwa na kabila letu sisi Wafipa vizuri, na hakuna msanii yoyote ambaye anaweza kumfikia kwenye nyimbo za asili. Nadhani iko wazi na inatambulika hivyo. Kwa hiyo mimi nilitambua mchango wake kutuwakilisha kama icon ya mkoa. Nikaona ni vizuri kwa kuwa ni Mfipa mwenzangu na mimi nijumuike naye kufanya kitu. Lengo ni kuelimisha jamii na kuhamasisha watu wajue kabila letu linadili na vitu gani, lakini pia mchango wa kabila letu vitu gani ambavyo natakiwa pia waweze kuvifahamu, ambavyo vile vitu ambavyo hawavifahamu.
Rich Mkali, unajisikiaje kufanya kazi na mwenyekiti hapa wewe? Unajisikiaje kufanya kazi na mwenyekiti wa wasanii toka nyanda za juu kusini mwa Tanzania? Nazungumzia Rukwa, unajisikiaje?
Mi najisikia vizuri sana kwa sababu najua ni kazi ambayo imefanyika. Cha kwanza nafurahia tumefanya kazi nzuri, watu wameipokea vizuri na kiujumla kazi iko vizuri.
Nataka kuuliza swali moja hapa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, tumeona merekodi audio meiachia, inafanya vizuri pia YouTube. La vipi mpango wenu kuhusiana na kushoot, kuhusiana na video? Maana watu wameipokea vizuri, wanasema kwamba video ni wapi? Mtashoot lini? Mtaiachia lini? Ndio watu wanataka kusikiliza sasa, maana tuko live sasa hivi kupitia WGM TV. Watu wanataka kujua mna mpango gani na kushuti video ya huu wimbo.
Kwenye swala la wimbo ilikuwa ni muda tu, kwa sababu mimi nilivyofanya audio nilipata dharura kwenye majukumu ya kikazi, nilienda Dar es Salaam, lakini ndugu yangu pia aliendelea na majukumu mengine. Namshukuru Mungu tumerudi salama na tulienda pia salama. Swala la bajeti kwetu sio shida, na ndio maana tumeweza kukutana hapa ili tuambie madau na mashabiki kuwa wakati umefika sasa kufanya video. Na swala la video tumejipanga vizuri na wapokee kitu kizuri ambacho kitatambulisha mkoa wa Rukwa kutokana na kabila letu pia sisi Wafipa, na tumejiandaa vizuri sana. Soon as possible wategemee video kali ambayo naweza nikasema ni ya international. Na ni kupitia hiyo video maandalizi yote, program zote, kila kitu nini kifanyike tumeshakiweka sawa. Na nitumie pia fursa hii kuwashukuru sana wadau wa maendeleo wa ndani na nje ya mkoa wa Rukwa, lakini pia wapambanaji ambao wako nje ya mkoa wa Rukwa lakini ni Wafipa, wameamua kutusapoti kwa asilimia kubwa, na video ikishakamilika tutawataja kwa majina kwa sababu wametusapoti kifedha. Lengo na madhumuni tutengeneze kitu kizuri ambacho kitakuja kuleta manufaa kwenye mkoa wetu wa Rukwa.
La mwisho mwenyekiti, tunajua kwamba mwaka huu tulikuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa wasanii eh? Vipi, tulikuwa tunategemea wewe hautogombea tena, lakini tulikuona ukarudi tena na umepita. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukarudi kugombea tena mwenyekiti wa wasanii?
Napenda mkoa wangu, napenda vijana wangu wafike pale ninapopataka mimi, lakini pia vijana wangu wana imani sana kubwa na mimi kwa sababu wanatamani mimi niwavushe, kwa sababu mimi naamini kama mimi ni daraja. Lakini mbali na yote, sehemu ambapo nilikuwa nimefikia ilikuwa ni lazima nipaendeleze ili niweze kukizi vile vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji kutoka kwangu. Kwa ndo maana niliamua kurudi, na namshukuru Mungu yale ambayo nilikuwa nayafanya ndio yameleta matokeo makubwa. Kwa hiyo hakukuwa na competition kubwa sana kwangu, kwa sababu sehemu yote ambayo naingia kwenye mashindano sijawahi kufeli, kutokana na mimi najiamini, kutokana na yale ambayo nakuwa nayafanya kwa wakati huu. Yes.
Unaamini uchawi mwenyekiti?
Au ushirikina siuamini, ila kuna baadhi ya watu wanaoamini.
Uamini.
Yes.
Wewe uamini.
Siwaamini.
Never.
Never.
Okay, bana sawa. Nataka Rich Mkali, nataka uzungumze, umwambie Alex Boy ama mtu ambaye anakutazama neno la mwisho, unaambia kitu gani wewe?
Cha kwanza mi nawaambia mashabiki na wadau wapenzi wa muziki wazidi kusapoti muziki kwa nguvu kubwa sana, kwa uwezo ulionao, nafasi ulionayo, tupambanie muziki wa nyumbani uweze kufika mbali, kwa sababu mi najua Sumbawanga tuna hazina kubwa ya watu ambao tukishirikiana nao tunaweza tukufanya muziki wa Sumbawanga na ukakuwa na ukafanya tukaenda mbali sana. Kwa hiyo tuna utajiri mkubwa sana, lakini kuna vitu vingi vya kufanya vingi, bado kuna upungufu wa viwanda. Ukija ukifungua kiwanda kama mzao wa Sumbawanga, tayari unatengeneza ajira kwa vijana, watu wanapata hela, unarudisha nyumbani. Kwa hiyo watu tuzidi kusapoti na watu wasiwe na kasumba ya kukataa lugha yao ya Kifipa. Najua kuna watu wamekuwa na tabia, ukimkuta mikoani sijui wapi, mkisalimiana Kifipa anakataa, anasema mimi sio Mfipa, mzalau kwao ni mtumwa. Kasinda kambuzi kakupila pano katenzi ula ndawinyao ukulia kuza bi ukoche mbaya zaidi bilunsilia mwe ndupya ndupita.
Tumesikia machache kutoka kwa Rich Mkali. Mwenyekiti, vipi, una lipi la kuambia na wewe?
Mimi nawashukuru Wanarukwa kwa kuendelea kutunga mkono, lakini pia kwa kuendelea kutupa connection. Kwa sababu mbali na sanaa tuna vitu vingi ambavyo tunavifanya vya kutuingizia kipato, lakini pia ni wasihi vijana mkoa wa Rukwa wasikate tamaa. Kila nafasi ambayo unakuta wanapambana, Mungu anakusudi na wao. Lakini jambo lingine la mwisho, tunatarajia pia kufanya audio nyingine Mungu ikimpendeza Mungu, lakini pia wakae tayari kupokea video ambayo tumeiandaa soon as possible. Tunakuja na mambo makubwa sana ambayo yatawafurahisha Wanarukwa. Yes, asante.
Bana, vizuri sana. Asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mimi naitwa Host JP.
Yatulanga ni vituo vya afya kuwa kuna yatangi ku vijiji kuwaona kokwene kuikala ningo alola nomwapita pa zimba jamani.